Kuna siku moja tumeenda, nilikuwa tunaenda kama mshirika. Tulikuwa na kiongozi wa kiroho kipindi hiko, yani ni kama sasa hivi ambaye ni kiongozi wa kiroho. Zamani kulikuwa hamna hiyo position, alikuwa tu anaongoza zile kamati. Akasema jamani, kanisa hatuna waimbaji. Kipindi hiko Kigamboni ni ndogo sana, kulikuwa na ile kanisa la makuti makuti. Tunakaribia kuhamia sasa kwenye ile jengo la zamani.
Na zamani.
Wakasema kwamba hatuna waimbaji. Nikasikia ndani yangu, nikasema subia niende, japo nilipotoka nikuga sio mwimbaji basi. Kwa hiyo nilipofika Efatha waliposema kwamba hatuna waimbaji, nikaona sibia niende, sina uhakika ndani yangu kwamba nina hicho kitu, sibia niende. Nikaenda, tukaandikwa majina, tulikuwa kama watu 10 hivi, tukaanza kwaya. Tulikuwa tunapigwaga ngoma, so hivi sasa hivi ngoma, nikaingia kwenye kwaya.
Sasa kuna vinanda nini? Kuna kinanda.
Sasa hivi tumeendelea. Nilipoingia kwenye kwaya ikawa hivyo hivyo, nikaendelea nikaendelea. Katika umri mdogo kuimba unatakiwa uwe umejitoa sana, kwa sababu ukiwa na umri mdogo unategemea wazazi, na kipindi hiko nakaa na watu ambao hajaokoka, inakuwa ni ngumu kidogo.
Ndio.
Kuna ratiba za kila siku, lakini sikuacha. Katika umri huo huo, kuna time ukiamua kuimba, kuna time unakosa hadi nauli, but still unaenda mazoezi, unajisaka mpaka unafika kwenye mazoezi. Sio rahisi, ila unapoanzisha safari Mungu anakufanyia usaidizi. Mimi na imani katika ukianza safari Mungu anafanya usaidizi, hata kama huna sare, huna nini, Mungu ataongea na mtu tu, atakusupport kwa sababu anajua wewe uko kwa ajili ya ile kazi yake.
Hii ni Efatha TV.